Bwana, leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea mkopo nafuu shilingi trilioni 1.3 kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya virusi vya korona. Na waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa fedha hizo zitakwenda kusaidia sekta zote ambazo zilipata changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 kama vile sekta ya elimu. Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Kazi yangu ni moja tu, kukuletea taarifa zote kutokea hapa jijini Dodoma.
IMF wameonyesha imani kubwa kwa rais wetu jinsi anavyoshughulika na masuala ya uchumi wa wananchi wao pamoja na maisha ya wananchi wake. Hii ni imani kubwa ya kwamba mnajua hawa taratibu zao huwa zina mambo mengi sana. Kwa hiyo wameweza kuonesha kwamba wanaamini kwenye mkakati ambao Mheshimiwa Rais anachukua, anatekeleza kuhusu kukabiliana na Uviko 19 pamoja na madhara yanayojitokeza katika jamii yetu kwa ujumla wake. Tunawashukuru sana. Kwa ujumla wake tumepata dola za Kimarekani milioni 567.3, na kwenye hizo dola za Kimarekani milioni 189.1 ni mkopo nafuu usio na riba. Na dola za Kimarekani milioni 378.2 ni mkopo nafuu wenye riba ndogo, yani ile ya concession, sio zile zenye masharti ya kibiashara. Kwa kuwa janga hili tunaendelea nalo bado, zinaweka maisha ya watu wetu kwenye hali ya hatari, ndo tunataka tukazifanyie kazi. Kwa mfano, katika kipindi ambacho tuna janga la corona na hatuna lockdown, uwepo wa wanafunzi wakiwa wamerundikana kwenye darasa moja, darasa ambalo lilihitaji wawe wanafunzi 40, sisi tunaweka 80. Maana yake tunahatarisha maisha yao wanafunzi. Kwa hiyo kwenye fedha hizi kuna kipengele cha kuondoa msongamano wa aina hiyo. Kwa hiyo tutaongeza madarasa siku tutakapokuja tukiwa tumeshakaa na sekta, tutawaambia ili kuondoa msongamano. Lakini hata hospitalini katika hatua hii ya janga hili, si afya sana kuwafanya wagonjwa walale zaidi ya mmoja kwenye kitanda. Yaani hawa wameenda kwa ugonjwa mwingine. Kwa mfano akina mama wajawazito wanaenda kujifungua. Yapo maeneo ambayo akina mama wajawazito wanalala wakiwa wanasubiria kujifungua, wanalala wawili wawili. Nyie hamjawahi kuona? Sasa rais wetu amesema haya si mazingira ya kuachwa katika majira haya ambapo tunaishi na jambo hili. Manake watu wengine kauli mara zao zote huwa ni kutafuta wapi anaweza akatafuta neno la kuweka. Sema sasa hela zote hizo wanachukua za nini? Sasa kuna hela ambayo ina thamani kubwa kuliko maisha ya Watanzania. Unaachaje kuchukua tahadhari kama kuna baadhi ya maeneo unaona akina mama wajawazito wanalala wawili kwenye